Info1Extra 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Kuna uwezekano wa Nicole Jabel kuwa ametoka polisi. Unafahamu alikuwa anashikiliwa na mahakama kwa kosa la kuchangisha pesa za upatu na kutokomea, lakini pia ni kinyume cha sheria kuchezesha hiyo michezo bila kibali maalum. So kupitia ukurasa wake wa Instagram imepostiwa posti ambayo inaonyesha imeandikwa na mwenyewe Nicole. Hiyo posti imepostiwa muda mchache tu kutoka sasa, ambapo imeandikwa: habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema na mimi. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo lolote, lakini ilibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji michango. Kila kitu kipo sawa na niko salama, nang'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawilisha. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudishiwa na haki yangu nimepatiwa. Na wasii sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Akaja kumalizia huko chini kionjo, yamkini kuna mtu yoyote alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na kuhaidini nitarudi si punde. Naomba Mungu nishushie ujelajela na kiumeti cha baridi kwanza. So hiyo ni post ya Nicole ambayo imewekwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na by the way, kuna story ambazo zilianza kusambaa kwamba inabidi Nicole apewe michango ili dhamana yake ipatikane. Ni dhamana ambayo ilitajwa kufika kama milioni 40 na kitu hivi, ni kitu ambacho kilitajwa kwenye mitandao ya kijamii. So ni posti ambayo inaonekana kupostiwa kwenye peji yake, so haijulikani kama ni kweli yeye mwenyewe kaposti au peji imehakiwa au kuna mtu ambaye amempa posti, lakini kwa mujibu wake anasema anaendelea kunawili na kuna uwezekano Nicole akawa ametoka au yupo karibuni kutoka ambapo anashikiliwa na jeshi la polisi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na Nicole? Na unafahamu kuna watu ambao wamekuwa wakimwiga sauti. Nimeona watu kadhaa ambao walifanya content za kuiga sauti ya Nicole akiwa jela. So ni kitu ambacho amesema atakuja kudeal nacho akikaa sawa, au sio? Una mtazamo gani? Ni juzi hapo kwenye sema comment. Nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Wananiita Tosh.
Info1Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.